Usisahau kusubscribe, like na comment.
Ya Pancho namfahamu, na mimi nilimfahamu Pancho kupitia kwa Duli. Nilikuwa na issue na Duli kwa sababu sisi tunaingiliana kati ya wanamuziki pamoja na waigizaji. Kulikuwa kuna kazi moja ambayo Duli alitakiwa aje afanye. Kwa hiyo nilipokwenda studio kwa Duli ndo nilipomuona Pancho. Ilikuwa ni mwaka 2008 kama sikosei au na 9 hivi. Sina kumbukumbu nzuri. Kwa hiyo nikasalimiana naye, kuanzia hapo nikawa namfahamu na nimewahi kukutana naye kwenye shughuli nyingi za kisanii yani. Na pia niliwahi kukutana naye B-Hits, nilikuwa na shida na Hami B, nikaonana naye na nimekuwa hivyo, na nilikuwa nimeshawahi kuambiwa kwamba anatengeneza pia soundtrack kwa ajili ya series ya filamu, na niliwahi kwenda kuonana naye nikaongea naye, ilikuwa juu kwa juu. Nakumbuka ilikuwa Leaders kama sikosei, sijui kulikuwa kuna issue gani. Nikaweza kuongea naye. Hakuwa rafiki yangu, hakuwa mtu wangu wa karibu, lakini tulikuwa tunafahamiana na tumewahi kuongea na tumewahi kukutana, kutokana alikuwa anaunganisha wasanii wa pande zote mbili, waigizaji na wanamuziki. Mimi nilikuwa naongea sana na Duli na nini, na yeye alikuwa ni kijana wake, kwa hiyo tukajikuta tunafahamiana kwa kiasi fulani. Yeah. Yaani mtu wa watu, kwa sababu labda alikuwa kijana mdogo pia, alikuwa mpole na ni mtu ambaye huwezi kumfikiria. Na hata nilipokuja kusikia baadhi ya nyimbo zake, kwa sababu mimi pia nafuatilia sana muziki, nilipenda sana wimbo wa Ndege Mtini wa Feruzi ambaye ameimba na dada moja simkumbuki. Nilivyoambiwa ile beat pia alitengeneza Pancho na nyimbo nyingine kama Baby Candy. Nyimbo nyingi sana za Pancho nilikuwa nazisikiliza. Kwa hiyo ni kijana ambaye alikuwa anavutia, ana uwezo, ni mbunifu. Alikuwa atengeneza aina moja muziki. Watu wa Singeli nadhani ni mfano mzuri. Singeli nyingi katengeneza yeye beats zake. Kwa hiyo ni mbunifu, alikuwa na uwezo wa kutengeneza nyimbo za mapenzi, hizi R&B, kutengeneza hip hop na muziki mingine ya kiasili kama Singeli na muziki mingine. Kwa hiyo ni kijana ambaye alikuwa mbunifu, ni mmoja kati ya maproducer wazuri, na tumepoteza kijana mmoja mzuri ambaye pengine baadaye huko angeweza kuinua vijana wengi sana katika tasnia hii. Yeah. Asante sana.